Namna jinsi ambavyo mtu anaweza kuugua na akakosa dawa ya kumtibu. Lakini tukaanza kugundua kwamba dawa ipo inayoweza kutibu moyo wako na maisha yako. Na nikafundisha sana magonjwa ya moyo yameharibu kanisa la Mungu na maisha ya watu wengi. Lakini yameharibu familia, yameharibu jamii tulionayo na vitu vingine, kwa sababu watu wengi ni wagonjwa. Na yawezekana unaweza kujihisi kwamba uko salama, lakini wewe ni mgonjwa. Unaweza kujihisi kwamba ni mzima, lakini kweli ni mgonjwa, uko tabani kweli kweli, uko mahututi. Kwa sababu moyo, ndani ya moyo kuna changamoto. Unaporudi ndani, nikirudisha kila mmoja arudi ndani ya moyo wake, halafu aone kile kinachomtesa ndani, tunaweza kutofautiana aina ya magonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia magonjwa ya moyo, yako mengi yanaweza kushambulia moyo. Na nikafundisha toka mwanzo, najaribu kuunganisha somo langu kwa wale ambao wamekuja, wengine wageni wa nani, napoenda tuende kwenye eneo moja, ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa tabia ya Mungu akapewa moyo. Kuna moyo wa nyama na moyo huo huo Mungu anautumia. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Hakuna mtu aliyewahi kuweka maaskari kwa ajili ya kulinda moyo wake. Hakuna mtu amenunua kufuri akafunga moyo wake ili kwamba kitu chochote kisiingie. Nilikuwa nafundisha kila siku, huwezi kuzuia mvua isinyeshe juu ya bati lako na kiwanja chako, lakini unaweza kuzuia mafuriko yasiingie ndani ya nyumba yako. Hilo linawezekana kabisa. Na nikazungumza nikasema, yako mengi yanayopita kwenye moyo wa mtu, yako mengi sana yanapita na kushambulia. Mashambulizi mengi yanayopita na kutushambulia. Lakini tunashambuliwa kwa nini? Kwa nini moyo wako unashambuliwa na vitu vingi ambavyo hata wakati mwingine huna majibu nayo? Na wakati mwingine umetafuta mawazo kwa watu wakusaidie kutibu moyo wako. Na yawezekana hawajawahi kugusa kwenye eneo la ugonjwa. Sasa ninapokufundisha natamani tuguse kwenye eneo lile ambalo kuna shida. Neno la Mungu, na ndio maana Yesu alikuwa anaitwa ni tabibu. Hatumuoni Yesu alibeba kiboksi cha huduma ya kwanza, si ndio? Au amebeba kitu fulani kwa ajili ya kwenda kumtibu mtu. Alikuwa akitibu majeraha ya mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sijajua kwa kuna wangapi wananielewa. Alikuwa akitibu majeraha ya ndani. Ile mioyo, anazungumza katika Isaya 61, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wa uhuru wafungwa na waliovunjika moyo na kuwaganga mioyo yao. Na Luka akazungumza hivyo sura ya 4. Sasa tunapozungumzia kabla hatujafanya ibada kwa Mungu, ni lazima huu moyo uwe umetibiwa, uwe umepona, si ndio? Na kama moyo haujapona, bado mtu huyu hawezi kusimama katika ibada ya Mungu. Hutaweza ibada. Utahudhuria kanisani, lakini ile ibada haitakusaidia chochote. Sikufukuzi kanisani, lakini nakutia moyo kwamba upone ili ukutane na Mungu. Lengo la wewe kuja hapa ili ukutane na Mungu. Tumekuwepo hapa siku 20, leo ni siku ya 20.
Wengine tunakuwepo asubuhi, tunakuwepo, wengine wanakuwepo asubuhi, wengine wanakuwepo saa 10, tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 12, wengine wanakuja usiku saa 2. Kweli ni wengi kweli, Mungu awabariki sana. Nimeupenda moyo wenu. Watu wanatoka kazini wanakimbia, wanafika mahali hapa, tunaomba angalau saa moja. Lakini kitu kinachotakiwa ni ibada, moyo wa ibada. Na nilipokuwa nafundisha amani ya Kristo ni ukuta inayolinda moyo wako. Hautaweza kumwabudu Mungu kama huna amani ndani. Hutaweza kupokea furaha ya Roho Mtakatifu kama ndani yako bado kuna amani. Mara nyingi utakachofanya tu utaingia kwenye maombi ya uchungu na kulia na kutoka machozi, kwa sababu kuna uchungu ndani. Kuna mambo unayapitia, kuna changamoto unazipitia, kuna majaribu yamekuzidi umri, yamezidi viwango vya akili. Kuna wakati mwingine kuna mambo yanapotokea, akili zinakuwa zimefunikwa na ile wingu la changamoto, hata akili zetu zinakuwa kama wajinga fulani hivi, ambapo hatuwezi kuamua la heri wala la shari. Sasa nilipokuwa nafundisha kwa habari ya matibabu ya moyo, moyo wa mwanadamu lazima utibiwe, kwa sababu moyo wa mwanadamu tunauhesabu kama mwili wa Kristo na viungo katika mwili wa Kristo, ambapo kila mmoja mmoja akipona anaweza kuwa chombo cha Mungu kizuri kinachoweza kumwabudu Mungu, na moyo huo ukawa ni moyo wa ibada. Na utafuta moyo wa ibada. Ongeza makofi kwa Yesu. Ninautafuta moyo wa ibada wa mtu mmoja apone, afanye ibada kwa Mungu, na anapofanya ibada kwa Mungu kuna matokeo makubwa ya ibada kwa Mungu. Nitakuonyesha matokeo ya ibada ambayo mtu akifanya ibada kwa Mungu, halafu moyo wa ibada huo unaweza kuleta matokeo makubwa kwenye maisha ya mtu yeyote yule. Lakini tu ni lazima huu moyo, amani ya Kristo. Yesu anasema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo amani, lakini mimi nawapa amani na itakuwemo ndani yenu, inaishi ndani yenu amani. Kwa hiyo amani ni ukuta, mtu akibomoa imani. Kila siku nimekufundisha nikasema, wape watu fedha, wape kitu, lakini usiwape moyo wako. Ukiwapa moyo wako wataweza, hawataweza, wataubomoa. Kwa nini napozungumza usiwape moyo wako? Je, tunaweza kuuchukua moyo halafu tukampa mtu chukua moyo wangu? Ni yale mahusiano yetu na watu, hatuwezi kujiachilia 100% kwenye maisha ya mwanadamu. Hello?